Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Profesa John Thornton, mwenyekiti mtendaji wa kampuni ya dhahabu ya Barrick, wajumbe wa kamati mbalimbali ambazo zimekuwa zinashughulikia shughuli hii na majadiliano haya. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa kuchukua hatua za dhati kuhakikisha kuwa rasilimali za Tanzania yakiwemo madini yanainufaisha nchi yetu na wananchi wake. Hatua ulizochukua sasa zinaanza kuzaa matunda. Katika kutekeleza azma hiyo, kwa nyakati tofauti mwaka huu Mheshimiwa Rais umeunda tume na kamati mbalimbali. Baada ya kuridhika kwamba kumekuwa na hali isiyoridhisha ya nchi hii rasilimali zake kuporwa, kuchukuliwa na wananchi wa Tanzania wakiendelea kuwa maskini na rasilimali hizo haziwasaidii, na wakati mwingine kodi na malipo yanayotakiwa hayalipi yanavyotakiwa, ulichukua hatua zifuatazo. Kwanza, uliunda kamati ya Profesa Abdulkarim Mruma iliyoanza kazi tarehe 29 Machi 2017 mpaka tarehe 24 Mei 2017. Na baada ya hapo uliunda kamati chini ya Profesa Nehemia Osoro iliyoanza kazi yake tarehe 11 Aprili 2017 mpaka tarehe 12 Juni 2017. Hatua ulizozichukua za kuzuia kupelekwa nje ya nchi yetu makinikia mpaka hapo utakapojiridhisha kwamba kweli ndani ya rasilimali hizo hakuna mali nyingine, yaliifanya na kumfanya Profesa John Thornton kuja kukuona hapa, na alikuona tarehe 14 Juni. Na baada ya hapo uliunda kamati ambayo Mheshimiwa Rais nashukuru sana kwa kunipa heshima kubwa mno kwako na kwa taifa letu ya mimi kuiongoza timu hiyo ya majadiliano kati ya serikali na Barrick. Kazi tulianza ya mkutano nao tarehe 31 Julai 2017 na leo tarehe 19 Oktoba 2017 tumefikia hatua ya kutia sahihi tamko la maelewano. Mheshimiwa Rais, mazungumzo haya hayakuwa mepesi hata kidogo. Yalikuwa ni mazungumzo magumu, na kuna nyakati zilituteteresha sana, lakini pande zote mbili tulifika mahali tukaona ni muhimu wote tukubaliane mambo ambayo yatajenga msingi imara wa mahusiano yetu ya siku za usoni, lakini pia bila kufunika chini ya zulia yale yote yaliyofanyika huko nyuma. Na matokeo yake, Mheshimiwa Rais, ndio haya tumeona leo. Timu ya malengo ya serikali katika majadiliano haya yalikuwa matano yafuatayo. Moja, kuainisha fidia kutokana na makosa mbalimbali yaliyofanywa na makampuni tanzu ya Barrick hapa nchini. Pili, kujadili na kuweka mfumo mpya wa uendeshaji wa shughuli za uchimbaji na biashara ya madini ili kuleta mgao sawa kwa sawa wa mapato kati ya serikali na makampuni ya Barrick. Tatu, kujadili na kukubaliana muundo na mfumo wa uendeshaji utakaowezesha Tanzania kupata manufaa zaidi kutokana na uwekezaji unaofanywa kwenye migodi. Nne, kubadilisha mikataba ya uendeshaji migodi, yani MDAs, ili iendane na marekebisho ya sheria ya madini. Na tano, kuhakikisha wananchi wa Tanzania, wananchi na jamii inayozunguka migodi inapata manufaa zaidi kutokana na uwepo wa migodi kwenye maeneo yao. Mheshimiwa Rais, baada ya mazungumzo haya, mwelekeo mpya sasa wa uendeshaji na usimamizi wa migodi iliyo chini ya Barrick, kamati zimekubaliana mwelekeo uwe ufuatao. Moja, wamekubali masharti yote yaliyomo katika sheria mpya za madini zilizotungwa na bunge letu. Masharti yote wameyakubali. Masharti yote ya sheria mpya wameyakubali. Na wamehakikisha masharti hayo yote yanaingia katika mfumo wa fedha ambao tumekubaliana. Pili, wamekubali kwamba serikali itapata hisa katika migodi hiyo kwa asilimia 16 kama sheria ilivyotamka. Lakini pamoja na kuwa na asilimia 16 kama sheria ilivyotamka, wamekubali kwamba inapokuja kwenye kugawana itakuwa nusu kwa nusu. Kwa hiyo sisi wenye asilimia 16 na wao wenye asilimia zaidi, itakapokuja kwenye mgao ni 50 kwa 50. 50-50. Pia Mheshimiwa Rais, katika mazungumzo haya, katika huo mwelekeo mpya, tumekubaliana kwamba migodi hiyo itaweka fedha zao zote za madini katika akaunti zilizopo hapa nchini. Na katika huo mwelekeo mpya pia tumekubaliana kwamba ofisi zao za London na ofisi zao za Johannesburg katika siku za usoni zitahamishiwa Tanzania, na mazungumzo yetu ni kwamba makao makuu ya kampuni hiyo yawe Mwanza, ingawa wanaweza kuwa na kampuni nyingine, ofisi nyingine sehemu nyingine, ili kampuni hiyo na migodi hiyo iwe pale ambapo machimbo yanafanyika. Lakini pia katika mwelekeo mpya, Mheshimiwa Rais, tumekubaliana kwamba upo umuhimu wa kuanzisha kampuni mpya ya kusimamia na kuendesha migodi itakayokuwa na, kama nilivyosema, makao makuu yake Mwanza, itakayoongozwa na mtendaji mkuu, mkurugenzi wa fedha na mkurugenzi wa manunuzi Mtanzania. Na ingawa serikali itakuwa na asilimia 16 na mgao ule wa 50-50, lakini wamekubali kwamba serikali katika mwelekeo mpya itakuwa na wawakilishi katika bodi ya wakurugenzi wa kampuni hiyo na katika kila mgodi. Na pia wamekubali kwamba sehemu kubwa ya kazi za huduma mbalimbali zitolewazo migodini sasa kwa kiasi kikubwa inavyowezekana zitafanywa na kampuni za Kitanzania na Watanzania. Lakini pia wamekubali kuimarisha katika mwelekeo mpya huduma za jamii katika maeneo yatakayozunguka migodi kwa kuzingatia vipaumbele vya wananchi wenyewe. Mheshimiwa Rais, pia katika mwelekeo mpya wamekubali kwamba kila kampuni itakayoendesha mgodi kuhakikisha kuwa inaachana na utaratibu wa kutumia wafanyakazi wa mikataba na badala yake kuajiri wafanyakazi wa kudumu ambao ni wazawa. Na hawa watakapoajiriwa hawatakaa katika makambi, lakini wataendelea kukaa kama ni mjini Mwanza, kama ni wapi, katika familia zao, ili kuachana na mtindo wa kuwachukua wachimbaji wa madini na kwenda kuishi kwenye makambi. Sasa watafanya kama wanavyofanya kwao, watakaa Mwanza, na kwa kufanya hivyo wanafikiria kujenga barabara kutoka Mwanza kwenda Bulyanhulu ili wafanyakazi hao waende asubuhi kazini na warudi jioni, ili kuachana na mtindo wa sasa wa wafanyakazi wa madini kukaa kwenye makambi na wakati watu wana familia zao na ni watu wazima. Lakini pia wamekubali kuajiri Watanzania katika nafasi muhimu za uongozi na utaalamu, ama moja kwa moja au kwa kuwafundisha ili baadaye waweze kujaza nafasi za madaraka ya uongozi. Kwa pamoja tutafanya hivyo. Lakini pia tumeafikiana kutengwa kwa bajeti maalum kwa ajili ya kuchangia utafiti wa kuanzisha kiwanda cha kuchakata makinikia, lakini pia kujenga maabara kubwa ya kisasa ya kupima makinikia. Mheshimiwa Rais, mafanikio mengine ambayo tumeyapata ni kwamba wamekubali kwamba serikali itakuwa na umiliki wa madini mengine yote katika makinikia, yani zile strategic metals na rare earth elements kama zitapatikana, na yatakayopatikana kutoka katika makinikia hayo, wao watabaki na dhahabu, fedha na shaba. Haya mengine yakipatikana basi wao wanasema hayo yatakuwa ni ya Tanzania. Mheshimiwa Rais, mafanikio haya si madogo hata kidogo. Kwanza, kama nilivyosema na alivyosema Profesa Thornton, ya kuweka mgao sawa wa faida wa 50 kwa 50 kati ya serikali na kampuni hizo.
Na tumehakikisha Mheshimiwa Rais kwamba asilimia zile 16 ni kwa kila mgodi. Kila mgodi, na kila mgodi tumehakikisha unajitegemea kama ambavyo sheria imesema. Lakini kubwa jingine Mheshimiwa Rais, wamekubali kwamba katika mwelekeo mpya kesi zote, mashauri yote yatafanyika hapa hapa Tanzania na sio tena nje ya nchi kama ilivyokuwa zamani. Na kuhusu swala la fidia ya malipo, kama alivyoeleza Profesa Thornton, jambo hili limekuwa gumu kwa sababu mambo haya yaliyofanyika si mambo mazuri, hayafurahishi, lakini yamefanyika kwa kipindi cha miaka 16. Na eneo hilo ndilo eneo ambalo limechukua muda mrefu wa mazungumzo. Na ili tupitie nyaraka zote, tupitie risiti zote na kila kitu, Mheshimiwa Rais, ni jambo ambalo linahitaji muda. Lakini kama walivyoeleza, ili kuonyesha nia yao njema, wamekubali kutoa malipo ya dola milioni 700, milioni 300, ambao ni takriban kama bilioni 700, wakati mazungumzo ya jambo hilo yanaendelea. Kwa kuyatazama yote hayo, Mheshimiwa Rais, nirudie tena kuwaambia ndugu zangu wote wa Tanzania kwamba tunao kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwanza kwa azma yake ya kuyasimamia mambo haya kidete na kwa nguvu zake zote. Lakini pili, tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kututia moyo na juhudi wakati wa majadiliano haya. Wenzetu walikuwa na wataalamu wengi waelekezi kutoka makampuni makubwa duniani, kutoka benki kubwa duniani. Lakini sisi timu ya watu wale 8 uliowateua iliendelea kujadiliana nao pamoja na utaalamu huo mkubwa walionao. Na hatimaye Mheshimiwa Rais, na wenyewe naamini wamejua kwamba sisi pia tuna uwezo wa kuingia katika majadiliano ya aina hiyo. Usingetupa imani hiyo, na wewe ungeingia katika mtego wa kutuletea wataalamu kutoka nje ili watusaidie, heshima yetu ingepungua na uwezo wetu usingethaminiwa. Lakini katika mazungumzo haya, Mheshimiwa Rais, sisi na wenzetu tumefika mahali pa kuheshimiana na kuelewa kwamba kila mmoja anataka kujenga mahusiano mapya. Nirudie tena kusisitiza kwamba mfumo huu ambao Barrick wanaopendekeza, mfumo wa karne 21 wa kushirikiana 50 kwa 50, ni mageuzi makubwa katika usimamizi wa rasilimali, sio tu katika bara la Afrika lakini duniani. Na hii inaonyesha dhamira ya serikali ya Tanzania, lakini dhamira ya kampuni ya Barrick kwamba sasa tufungue ukurasa mpya ambapo si tena wananchi wa Tanzania wataona faida katika madini wanayoyachimba. Na ni mategemeo yetu kwamba hata katika mazungumzo hayo yaliyosalia tutafika katika maelewano mwafaka. Kwa hali hiyo, Mheshimiwa Rais, naomba kwa ridhaa yako kwa Watanzania niwaombe myakumbuke maneno haya ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu kama alivyo Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli leo alisema haya: mapinduzi haya yanayotakiwa ni kwa wote, si kwa wachache. Tulipoonewa tulionewa wote, tuliponyonywa tulinyonywa wote, tulipopuuzwa tulipuuzwa wote. Ni unyonge wetu sote kwa pamoja ndio uliofanya tukaonewa, tukanyonywa na tukapuuzwa. Mapinduzi tunayotaka sasa ni lazima yawe ni yetu wote pamoja, ili Mtanzania yeyote asiwe mnyonge na unyonge wake ukatumiwa kumnyonya na kumpuuza. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwamba leo maneno haya ya baba wa taifa, muasisi wa taifa letu, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere yanatimia. Niruhusu tena nikushukuru sana tena sana kwa imani kubwa uliyotupa katika kazi hii, kwa maslahi ya nchi yako unaoipenda sana na kwa maslahi ya Watanzania unaowapenda sana. Mungu akubariki. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.